Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya ya mchana ambayo yamekubalika mbele zako, ambayo umetupa nafasi nyingine nzuri ya kwenda kukutumikia wewe Bwana na kusikia neno lako. Wewe uliyetupa majira ya asubuhi, ndio uliyetupa majira ya mchana, ndio unayetupa majira ya jioni, ndio unayetupa majira ya usiku. Wewe ndiye mzee wa siku, Mungu wa majira na nyakati, ufanyaye mambo kwa majira na wakati wako kwa jinsi upendavyo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya majira haya ya mchana wa leo, na tunaomba rehema mbele zako tulivyosimama kinyume na mapenzi yako. Na Mungu wangu, ninaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na miili yetu. Na ninakusihi Mungu wa neema yote, utusemeshe tena neno lako majira haya na wakati huu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana huu ambao amenipa neema niweze kusema neno la uzima. Bwana Yesu anasema mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula tu, kwa ugali, makande, ubwabwa na pilau. Anasema bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na Bwana amenipa neema mchana huu nikuletee neno la uzima kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Na ninalo jambo fupi tu ambalo nataka niseme, vitu vinavyosababisha kusudi la Mungu lidumu ndani yetu. Vitu vinavyosababisha kusudi la Mungu lidumu ndani yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu wa kusudi. Mungu amekuumba, ametuumba wanadamu kwa kusudi. Mungu ametufanya tuendelee kuishi kwa kusudi. Mungu ametuweka kwa kusudi. Mungu ametuokoa kwa kusudi. Hajafanya haya yote bure. Ndani yake liko kusudi. Na tunapaswa sasa sisi kustrive kuhakikisha tunalitimiza hilo kusudi la Mungu. Mambo manne kwa leo nitayasema yanayosababisha kusudi la Mungu liweze kudumu kwenye maisha yetu. Mambo manne nitasema, vitu vinne vinavyosababisha kusudi la Mungu lidumu ndani ya maisha yetu tunayoyaishi. Jambo la kwanza ni uvumilivu. Katika kumtumikia Mungu, tusipokuwa na uvumilivu na kila ambacho Mungu ameweka ndani yetu, hatuwezi kudumu. Kwa nini? Kwa sababu katika kuenenda hapa duniani kuna magumu mengi sana. Yamkini wakati mwingine Mungu ameweka huduma ndani yako, huduma fulani ndani yako. Huduma hiyo huwezi ukaifanya pasipokuwa na makwazo, pasipokuwa na magumu. Huwezi ukaifanya ndugu. Lazima kutakuwa na makwazo, lazima kutakuwa na magumu, lazima watainuka watu wabaya, lazima watainuka maadui. Sasa katika mazingira hayo, usipokuwa mvumilivu, kusudi la Mungu haliwezi likakaa ndani yako. Mathayo 10:22, Bwana Yesu anasema, nanyi mtachukiwa, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Naomba uweke hilo akilini. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hii ni ajabu na kweli kwamba Mungu yuko tayari kutuona sisi tunachukiwa na watu wote. Sijajua kama wewe umekuwa ukimtumikia Mungu. Sijajua kama wewe Mungu ameweka kusudi la Mungu ndani yako. Sijajua ni kwa kiwango gani unachukiwa na watu, sijajua. Lakini weka hili akilini. Tunapobeba kusudi la Mungu, tunapobeba huduma ya Mungu ndani yetu, tutegemee kuchukiwa na watu. Tutegemee kuchukiwa. Watu wengine wanaweza kawa ni ndugu zetu, watu wengine wanaweza kawa ni marafiki zetu, watu wengine wanaweza kawa ni watu wa karibu kuliko tulivyokuwa tunafikiri. Watu wengine wanaweza kawa ni watumishi wa Mungu wenzetu, wanatufanyia fitina, wanatufanyia wanasema vijana, wanatufanyia uzandiki. Watu ambao hukuweza kuwaamini wanaweza wakahusika kukuletea uadui, kukuinulia uadui, kukuinulia maneno, kukuletea usengenyaji na vitu kama hivyo. Lakini mtu pekee ambaye anaweza akasurvive kwenye mazingira haya ni yule ambaye atakuwa mvumilivu. Jifunze kuwa mvumilivu katika kulitumikia kusudi la Mungu. Jifunze kuwa mvumilivu katika kutembea na Mungu. Jifunze kuwa mvumilivu. Uvumilivu mwingine unaweza ukatokea kwenye mazingira magumu sana. Wakati mwingine unaweza ukawa hata adui anaweza akaamua kushambulia uchumi kwa sababu ya kile ulichokibeba. Anaweza akaamua kushambulia uchumi. Lakini wakati mwingine Mungu mwenyewe anaweza akaamua kushambulia uchumi na kufundisha kwamba uzima wa mtu hauko kwenye fedha bali upo ndani ya Mungu mwenyewe. Kwamba anaweza akawa anataka kukupima namna ambavyo, je, unategemea fedha na mali au unamtegemea Mungu aliye hai? Hebu jifunze jambo hili, kuwa mvumilivu katika kutembea na Mungu katika mwaka huu 2023, katika mwezi huu wa pili tunaoendelea nao kumalizia. Jifunze kuvumilia, jifunze kuwa mvumilivu. Anasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka, huyo ndiye atakayeokoka. Lakini zaidi ya yote, Mungu anasema anaweza hata shangaa akituona tunachukiwa na watu mbalimbali kwenye maisha yetu. Hata shangaa akituona tunachukiwa na watu wote, tunachukiwa na watu mbalimbali. Unajiuliza, mbona ninajitoa sana kufanya kazi ya Mungu, ninakwama wapi? Mbona kama kuishi maisha ya utakatifu ninaishi maisha ya utakatifu? Mbona kama kuwa mkimya dhidi ya adui, nimejitahidi kufumba kinywa changu, lakini kwa nini adui nikifumba kinywa kwa upande huu anaibukia upande huu? Jifunze kuwa mvumilivu. Hii ni karakta muhimu sana kama tunataka tupige hatua katika wokovu. Mambo haya mengine matatu tutaendelea kukuletea kwa kadiri ya neema ya Mungu. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya majira haya ya mchana. Uliposema utafute uso wako, mioyo yetu ilisema uso wako tutautafuta. Na mimi ninakushukuru Baba yangu kwa neema hiyo uliyotupa kula chakula chako cha uzima mchana wa leo. Basi ninamuinua mtoto wako huyu madhabahuni pako, mlinde, mtunze, mtegemeze katika jina la Yesu. Amen. Pendo Bwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru 0758443873. Mungu akubariki.